Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia kwenye buswati letu la Kiswahili Longa Longa, tukiwa na walimu wetu wa Kiswahili hapa, Munene Nyaga na Nuhu Zuberi Bakari, na nilikuwa nimekuambia unikamilishie methali chururu si. Naona wengi wametuma majibu, nataka kuangalia baadhi ya majibu ambayo niko nayo hapa. Kuna mmoja Moha Amor anasema chururu si ndondondo. Shadow Scholar anasema churur si ndondondo. Mwingine hapa sijui kama alikuwa na mategu akasema chururu si ndindindi. Hii yako shakakana sijui umeitoa wapi. Lakini kama kawaida, hebu tuelekee mitaani tusikize walisemaje lile swali ambalo tuliwapatia.
Serious utasemaje kwa Kiswahili?
Eh? I'm serious.
Si ni serious tu.
Ya, kuwa makini.
Yaani ni kukasirika.
Serious kwa fikira yangu inamaanisha kubwa.
Ni kukadhabika.
Kukunja uso.
Kukadhabika. Kukadhabika.
Makini. Kuwa makini.
Kukaa rada ama nini?
Umakini. Umakinifu.
Kuwa makini sana.
Serious. Malaka resign.
Serious. Sijui.
Atakuleta kesi hapa.
Ataleta fujo.
Hatari sana, hatari sana.
Atoa baraka wapi tena?
Sasa manake najua hili neno liko na maana tofauti tofauti. Nataka tu kumtayarisha mtazamaji ujue kwamba leo kwenye Nipe Nikupe utakuwa unapelekana hapa kwa hapa na Munene Nyaga na utakuwa unaangazia maneno yanayoanza na a. Lakini hebu tuendelee na serious.
Yes.
Kwa kweli jina serious halina jina moja maalum ama neno serious halina jina moja maalum kama maana yake kwa Kiswahili. Ila kuna miktadha mbalimbali ambayo inanasibishwa na hoja ama uhalisia wa matukio. Kwa mfano tutoe mfano mbaya lakini ndio utaleta maana halisi ya neno serious. Pametokea ajali barabarani, alafu Munene akaniambia pana ajali, sitahisi kama ni kitu kikubwa. Au yapo magari yamegongana kidogo, sitahisi. Lakini kwambia wewe Bakari, kwenye hiyo barabara ya Mombasa Road pametokea ajali.
Serious.
Hata bila ya kutumia neno serious, tayari unajua kuna kitu kulingana na jinsi Munene alivyoweka maneno yake kwamba pametokea ajali, wewe mwenyewe tayari ushaona mkubwa. Kwa hivyo sasa hiyo hatari ya ajali ndio mtu anaweza kuuliza, wamekufa wangapi, wamepona wangapi? Unasema ni serious.
Na napenda hiyo.
Sasa ile serious sasa ni ya hatari.
Sasa hiyo serious itakuwa Haya, Munene, kuna ile serious nyingine ambapo unaweza kwenda ukawa umekutana na mtu ukampeleka nyumbani, alafu mamako akamwangalia akasema, ah, huyo hayuko serious.
Ni kwa sababu mara nyingi kuna mambo ambayo unaweza kuyafanya mtu akaona ni mzaha ama unamtania.
Ndio.
Kaambia Mashirima, nitakuoa kesho.
Hauko serious.
Nika serious. Lakini nikija nimwambie Bakari nimekwenda kwao nyumbani na mimi vile nilivyozungumza na wazazi wake, mimi huyu atakuwa ni mke wangu. Bakari akaniambia, na mneno umekuwa serious.
Mneno sio kasema hivyo alafu ikaja kwa kweli.
Na hiyo serious kuna huo kutokuwa na mzaha na pia kuna kuamua.
Ndio.
Kwa sababu kwa mfano kama umekuwa na mtu alafu kila wakati unasema huyu anakuchezea tu, alafu siku moja pete hii mama, kumbe ashaamua.
Yuko serious.
Nakumbuka maamuzi hayo yanaweza kuwa ni maamuzi tofauti.
Ndio.
Na nitatoa mfano ambao si mzuri sana. Siku hizi kuna mambo mengi sana za watu kujitoa uhai. Na unaweza ukapata pale kwenye mtandao kila wakati mtu anasema mimi maisha nimechoka. Siku moja nitaruka. Siku moja nitaruka. Alafu siku mnaamka aliruka.
Kumbe alikuwa serious.
Kwa hivyo ni kwamba aliamua.
Yaani aliamua.
Ndio, ni maamuzi.
Mimi sasa siishi tena.
Kwa hivyo kuna serious hiyo ya kuamua, kuna serious ya kutania, kuna serious ya hatari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia kuna serious ya kama wakati wa uchaguzi kwa mfano.
Kuna ukiwa darasani kwa mfano.
Kuna wale wagombea ambao watasema hawa wawili wako serious,
Ndio serious.
Ndio.
hawa wengine hawako serious.
Serious contender.
Yes.
Sasa serious hiyo itakuwa ipi?
Sasa hiyo serious ya contender ni ya ulinganifu. Manake ni lazima, hauwezi kuingia kwenye mashindano peke yako. Ni lazima unaingia kwenye mashindano na watu wengine mnaoshindana nao. Kwa maana hiyo unajilinganisha na wao, ubabe wako na ubabe wao. Kwa hivyo kumbe hivi Munene amekuwa mbunge, alinitajia mwaka jana, sikujua kama alikuwa serious. Kumbe alikuwa serious.
Hata nitatoa mfano hai.
Mashirima sasa hivi akatuambia atakubeba wewe kwa mabega hobela hobela, akimbie studio huku akishangilia. Anaambia Mashirima, wewe una mchezo, hauwezi, kwa sababu nakulinganisha nikiona huwezi. Ila Bakari akisema atakuwepa hapa begani akimbie naye hadi Mombasa. Yawezekana. Kwa hivyo kule kulinganisha, na pia kwenye mashindano kama ni kwenye masumbwi, wapata kama mtu kadogo namna, this is not a serious contest. Mwisho kabisa kuna mambo na pia kwenye ile hatari
Lakini kuna ingine moja ambayo ya darasani, kwa mfano wanafunzi wanataka kufanya mtihani na
Kuna nyingine.
basi.
ndio Wakenya wengi wanayojua kama serious.
Yes.
Ya makini. Kwamba umefika darasani kwa sababu mtihani ni kesho, kila mwanafunzi yuko kwenye dawati lake, hataki kucheka au kufanya kelele, ametulia. Mwalimu anaingia anasema yes, you
Now you are
Huyu yuko serious.
guys are serious.
Aha. Na ya mwisho, mtu akiwa hospitalini, labda utasema yuko katika chumba cha
Ndio.
Mahututi.
Wagonjwa mahututi ndio.
mahututi.
Na ndio male nilikuwa nataka kulenga, kwa sababu kuna hali ukimtembelea mtu alafu akwambia kahoma tu ndio kwenda. Kwa hivyo lakini umeambiwa oh, yule tulivyokwenda hata itabidi kesho mwende mumuone kwa sababu hatujui kama atakuwa pale. Huo mahututi wake, yani ugonjwa kumzidia sana. Na pili, hiyo hali pia kumbuka, katika taifa letu sasa walimu wamehamishwa kutoka Northeastern. Nasema that situation is serious. Walimu wanahofia na wale ambao wanafaa kufunzwa wanahofia.
Haya, hebu sasa tuangazie nipe nikupe, na nimekuambia hii leo utakuwa unapelekana hapa kwa hapa na Munene Nyaga. Maneno yanayoanza na A. Naarifiwa kuwa tuna mtazamaji mmoja. Hujambo Lucy Ndegwa kutoka Sagana, hujambo?
Sijambo.
Haya, tutakuwa tunakupatia sekunde 60. Unasema neno moja, Munene anasema neno moja, na lazima maneno yote yawe yameanza na A. Tuanze. Anza wewe Lucy.
Asali.
Anza.
Asali.
Asante. Amua. Amka. Azima. Atamia.
Anakaa.
Amsha. Adhibu.
Anala.
Adhibu. Alika.
Anza.
Amesema tatu.
Tumemaliza.
Endelea kama una lingine.
Endelea kama anazo bado endelea.
Akrabu.
Du.
Lucy, asante sana kwa kushiriki.
Asante.
Umepata maneno manne nadhani kama sijakosea. Umepata maneno manne, asante sana kwa kushiriki. Hebu tupate mwingine. Chris kutoka wapi?
Halo. Halo.
Halo, ujambo Chris, unatupigia kutoka wapi?
Nawapigia kutoka Loresho.
Kutoka Loresho.
Ndio.
Haya, pelekana hapa kwa hapa na Munene, una sekunde 60. Utaanza wewe ama Munene aanze?
Munene aanze.
Haya.
Haya. Azima.
Andika.
Au.
Arusha.
Amka.
Angola.
Agala. Angola.
Endelea Munene.
Azima. Adabu.
Hapa.
Adabu.
Umerudia Munene.
Adhabu na adabu sawa. Endelea, endelea.
Adhuhuri.
Asante.
Adili.
Amsha.
Adui.
Anza.
Umerudia. Endelea, bado una sekunde 10.
Afrika.
Abiri.
Afisi.
Amua.
Aidha.
Chris, umepata 10.
Amejitahidi
Amejaribu sana.
Sana. Mpaka amekufanya wewe mwenyewe umedua ukaanza
sana.
Paka nimeanza kucheka, lakini unajua
kucheka Munene.
Yale
Angola iliharibu.
Angola na Afrika.
Angola ilileta shida.
alikuwa anataja Arusha akataja Angola akakupiku.
Kuna mwingine?
Yupo mwingine?
Haya, tunaarifiwa hata muda wetu haunasi. Asante sana Chris na Lucy kwa kushiriki Nipe Nikupe. Tunamalizia kwa wimbo huu ambao umetoka juzi tu, Tanasha Donna na mpenzi wake Diamond anasema wanaonagere.
Ndio, gere maana yake wivu.
Haya, tukutane wiki ijayo panapo majaliwa.